Watoto mjini bwana, ana kauli moja anasema mwenye pesa sio mwenzako, kaa mbali sana na mtu mwenye pesa zake. Mtoto wa Arusha anasema wenyewe wanamuita dingo, mtu mwenye pesa zake bwana. Sasa mtu mwenye pesa zake anaweza kufanya mambo yake yeye ambayo anayataka yeye, kwa sababu ana pesa zake bwana, likiwemo kwenye swala zima la usajili bwana. Mtu mwenye pesa zake anaweza kumsajili mchezaji yeyote ambaye anamtaka endapo watafikia makubaliano ya mchezaji pamoja na bosi kuweza kusajiliwa. Ila kushindikana ni kwamba sio masuala ya pesa, inawezekana ikawa ni masuala mengine, ila sio kwenye pesa. Yanga wametajwa bwana kuweza kunyang'anywa tonge mdomoni na mabosi wa klabu ya soka ya TP Mazembe kuhusiana na kiungo ambaye alikuwa anatajwa karibia kutua Jangwani, ila mambo yametajwa kwamba yamekwisha kuweza kubadilika ghafla mara baada ya mabosi hao kuweza kuingilia kati dili hilo la usajili. Ndio kile ambacho Yanga alikuwa anaeleza kwamba msimu huu atakuwa akisajili kimya kimya na hawataki kuweza kuzungumza kwa sababu wanahofia vitu kama hivi au mambo kama haya kuweza kuwatokea. Kwa kusubscribe, karibu sana, utakuwa unafikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu nyingine mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Kisha na rafiki yako itakuwa ni mpango mzima, kwa sababu wote mtakuwa mmefahamu kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi niko tayari wakati wowote, kila wakati kukujuza. Bwana mwenye pesa nimezungumzia pale mwanzo jinsi ambavyo ilivyo. Madi alishawahi kusema kwamba mwenye pesa anaweza kukuhamisha hata mtaa ambao unakaa. Sasa mabosi wa Yanga wamepigwa chini mara baada ya bilionea wa TP Mazembe Moise Katumbi kuonyesha jeuri ya fedha kwa kuifanyia umafia kwa kumchomoa juu kwa juu kiungo mmoja aliyekuwa anajiandaa kuweza kutua Jangwani kuweza kuimarisha kikosi cha timu hiyo kwa ajili ya msimu ujao. Mwenye pesa bwana Katumbi amefanyia ukatili Yanga baada ya kutua na begi la fedha kumaliza biashara ya kiungo huyo aliyekuwa akitajwa kuja kuchukua nafasi ya Haruna Niyonzima na kuacha mabosi wa Jangwani wakicheka na baada ya kuambiwa msitume tena ile pesa, mambo ya kutuma pesa, ameambiwa bwana, sasa hiyo pesa msitume tena kwenye ile namba, huo muamala tu ubaki nao huko. Sasa jinsi mambo yalivyo, kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Yanga ilikuwa inafanya utaratibu wa kuipiku club ya Union Maniema ya DR Congo ambayo tulikuwa tunakufahamisha kwenye taarifa mbalimbali hapa kwamba klabu hiyo kukamilisha usajili wa kiungo Masei Ngimbi ambaye alishakubali kila kitu ili kuweza kutua katika kikosi hicho cha Yanga. Alikuwa ameshakubali kila kitu Masei Melsei au Masei Mesei Ngimbi, na hivyo kama tulivyokuwa tukikufahamisha, Ngimbi alishaanza mazungumzo pia na TP Mazembe inayomilikiwa na Moise Katumbi, lakini kiungo huyo aligomea dili hilo akitishwa na mkataba wa miaka 5 wa mabingwa hao wa DR Congo. Dili nono bwana, mkataba mrefu nini, kwa hiyo mambo ni safi. Hatua ya Ngimbi kugomea dili hilo la Mazembe ilitokana na klabu ya soka ya Yanga kumtumia injinia Hersi Said nchini humo wakati kiungo huyo akiwa Tunisia na kikosi cha timu ya taifa kuambiwa katika pesa hiyo hiyo Yanga itamchukua kwa mkataba wa miaka 2. Ndivyo ambavyo ofa ilikuwa inatajwa, na Yanga ilitaka kumpa Ngimbi dola za Kimarekani 40,000. 40,000 mzee ni pesa nyingi. Hizi ni sawa na shilingi milioni 92 za Kitanzania kwa ajili ya mkataba wa miaka miwili. Milioni 92 mkataba wa miaka miwili, ambapo kwa maana hiyo ofa aliyokuwa anapewa Na TP Mazembe inawezekana ilikuwa ni babu kubwa kwa mkataba wa miaka miwili, lakini Katumbi alivyosikia hivyo akapanda dau mara mbili kwa mchezaji na kwa klabu pia yenyewe. Taarifa zilizopo ni kwamba amewapa pesa ndefu Maniema dola 100,000. Hizo ni sana shilingi milioni 231 hivi ukizileta kwenye pesa ya Tanzania kama ada ya uhamisho, na hapo ndipo kukawafanya Maniema kuambia Yanga tulieni, msitume pesa ya Ngimbi. Na mratibu wa Maniema Kapya Kilongozi amesema kuwa ni kweli Ngimbi atakuwa mchezaji wa Mazembe baada ya Yanga kuzidiwa dakika za mwisho na Katumbi. Anasema hivi, Yanga walikuja vizuri, lakini naweza kusema walichelewa pia kuweka pesa. Anasema mchezaji alitaka kuja Tanzania kuungana na rafiki zake, lakini walipochelewa Katumbi amekuja kwa haraka na pesa nyingi sana na akamchukua. Ndivyo ambavyo amenukuliwa au ndivyo ambavyo anasema. Anasema kama Yanga ingeweka pesa kwa wakati ingempata mchezaji huyo kutokana na ukweli awali alishawagomea Mazembe, lakini ilibidi tuambie Yanga wasitishe kwanza kuingiza pesa ambazo walikuwa tayari wameshakwisha kuweza kukubaliana. Kwa ilikuwa ni swala la muamala utumwe bwana kwenda Kongo kule, alafu dili liweze kuweza kufanyika. Sasa ilibidi bwana aambiwe hebu subirieni kwanza, kwa sababu Mazembe walishakwisha kuja kumchukua mchezaji huyo, na kwa maana hiyo Yanga sasa inabidi ianze upya kazi ya kusaka kiungo mchezeshaji wa kuziba pengo hilo lililoachwa na Ngimbi pia, kwani aliamini angetoa Jangwani kazi ingekuwa rahisi kwao kwa kuweza kuunganishwa pamoja na Wakongo wenzake Mukoko Tonombe pamoja na Tuisila Kisinda pamoja na beki Shaaban Juma ambaye tayari naye ameshakwisha kuweza kusajiliwa na Yanga. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Mambo ni mengi bwana, mambo ya pesa, mwenye pesa bwana. Ukizubaa tu kesho unakuta mtu amesha maliza kazi. Hivyo ndivyo ilivyo biashara ya mpira wa miguu. Ni kama kamali vile, mchezo wa kubahati, mchezo pia wa bahati nasibu unaweza kufananisha ni kama una beti vya una bashiri. Kwa hiyo ukipatia haya, ukikosea ndio hivyo. Wenyewe wanasema kwamba umemfaidisha Muhindi au inakwenda vipi? Big up sana kwa Waziri Gao, lakini pia big up sana kwa Rashidi Admito, Rashidi Admito, big up sana kwako. Anasema tumwache, anatamaa sana, anasema anatusumbua, ana uchungu na timu. Haya, big up sana kwako. Thomas Nyarusana anasema kocha Yanga anajivuruga mwenyewe. Anasema kazi yeye kufukuza wachezaji muhimu. Anasema hata hawana nidhamu, yeye hana nidhamu. Anasema toka aingie amefanya nini kwa Yanga? Yanga wasipoamka watajikuta anaondoka na kuiacha timu imeharibika. Haya, big up wengine tuendelea kuweza kuwapa kwenye taarifa zetu zitakazofuata kupitia hapa Voice Kitaa TV. Kwa sasa nakukumbusha uweze kujiunga pia kwa kusubscribe.